Tukirudi hivi sasa katika kijiwe chetu niko na Jacob Isia ambaye kwa muda alikuwa kwa na jeraha aliyomweka nje hichi kiwanja lakini ashamaliza, amepona, amerudi. Kwa hiyo amerudi kiwanjani, na beki naye pia vile tumekuwa naye kusukuma gurudumu hili. Wote wanawapata katika Radio Citizen wakuletea habari za michezo na pia mechi tofauti tofauti, viwanja tofauti tofauti. Kwanza tuweze kuwakaribisha na kuweza kutoa kongole kwa kweli kwa mechi ya jana, Harambee Stars dhidi ya Misri. Yale yaliyozunguka mechi ile kabla yalikuwa yanatoa taswira kwamba huenda tukapoteza mechi kama ile, lakini baada ya sare ugenini dhidi ya Misri inaonyesha wazi kwamba tuna nafasi nzuri ya kuweza kufanya vyema zaidi. Kwa hiyo sijui maoni yako unazungumzaje kuhusiana na kizungumkuti cha kabla mechi na baada ya mechi, tukianza na hapo.
Rashid, asante sana kwa kunikumbuka kwamba jeraha lilikuwepo kweli. Lakini hata wakati wa jeraha nilikuwa nazunguka mitaani kwa sababu ya mambo kama haya haya.
Naam.
Nakumbuka siku moja tukizungumza naye kwa simu nikikueleza kwamba nipo mitaani nikifuata sana shughuli hii ambayo imekuwa kidogo kila wakati.
Naam.
Tunasikia kwamba upande huu, upande huu nasema maneno ambayo huwezi ukaelewa ukweli kwa wapi kabisa. Na tutafuata maana jukumu letu sisi kuambia watu ukweli. Lakini kwa Harambee Stars mwanzo kongole kwa vijana. Najua kwamba taarifa hizi zinawafikia tukisema. Jana wakati ambapo nahodha Victor Wanyama alizungumza kabla ya mechi, aliulizwa kuhusiana na swala nzima hilo ambalo lizingira pia tetesi kwamba watafukuzwa kwenye hoteli, na akasema kwamba hiyo si kazi yetu, kazi yetu ni kwa uwanja kucheza mpira. Na akasema tumeweka hiyo kando, kama ni kufikiria hayo kuna wengine tumewaachia wafikirie, sisi kwanza tupige boli. Na ilikuwa ni hivyo, ukiangalia wakati unacheza timu ambayo imekuwa bingwa mara 7 wa michuano ya kombe la bara Afrika, wakati ambapo unacheza timu ambayo imekuwa na uzoefu mwingi sana tena nyumbani kwao, historia ya Misri pale nyumbani kwao huwa ni ngumu sana kuwafunga. Alafu unakuwa na matatizo kama yale, mambo ya kifedha, kulikuwa matatizo ya ndege, wachezaji wale ambao wamezoea ile business class wanakuja namna gani, kina Olunga, kina Wanyama, swala la hoteli likajiri. Ni kwamba ilikuwa inahitaji mental strength kubwa sana vijana kufanya vizuri, na ni kongole kwao. Tunadhani kwamba huu ni mwanzo mzuri baada ya kufanya vile kisaikolojia, wako tayari kupiga timu yote hata hiyo Misri hapa nyumbani, na tiketi ya kwenda AFCON 2021 iwe tayari.
Naam. Naam, iweze kuwa tayari. Na nafikiri wakati palikuwa na mambo yameweza kujiri kabla ile safari, na ilipotokea kwamba serikali hivi sasa itakuwa inashughulika na kuweza kufuatilia kwa kila kitu, tulijua kwamba hivi sasa hakutakuwa na tatizo lolote, kwamba sisi tuko hapa, mtuambie hivi na hivi. Lakini baadaye pia masuala ya hoteli yakaleta kitandawili. Sasa hapa utakujiuliza maswali mengi, shida iko wapi?
Unajua, ni tutarudi pale pale tu pa awali ya kwamba masuala ambayo yamekuwa tukiyashuhudia, masuala ya mvutano wa hapa na pale, masuala ya malumbano, huyu anasema hivi, yule anasema hivi, na ndicho kiunzi kizima ambacho kwamba tunakizungumzia, kwa sababu ukiangalia ni kwamba timu kuweza kukwama kuweza si nzuri, na tuliona walikuwa wamepatiwa makataa ya hadi Alhamis nafikiri saa 5 usiku waweze kulipa, na ikabidi waziri wa michezo katika taifa lile la Misri akaweza kuingilia kati na kidogo wale wachezaji wakaweza kuruhusiwa kidogo kuweza kukaa katika ile hoteli. Hatujui ukweli wa ndani kitu ambacho kwamba kiliweza kufanyika, lakini tulivyojua ama tulivyosoma na vile vile pia tunavyo kidogo tunachokijua ni kwamba kidogo palikuwa na shida.
Palikuwa na shida. Wacha nikupe ukweli, maana unasema kwamba hujui ukweli uko wapi, hujui kile cha ndani, kile kiini. Lakini nafikiri hapo jana mwenzetu Francis Gachuri pamoja na ile meza ya michezo pale Citizen walijaribu kujikuna vichwa hapa na pale.
Wapatie cha ndani. Ndio.
Hichi ndicho ambacho walikizimbua. Na mtuweze kumsikiza Francis Gachuri.
For staging a gallant show in Alexandria and holding hosts Egypt to a 1-1 draw. Kudos to Michael Olunga for saving us blushes with that fantastic goal. But unfortunately, that is where the rosy side ends and paves way for the painful and scandalous side of our Kenyan soccer. Our players were yet again subjected to the all too familiar embarrassment with shambolic logistics at play. The Football Federation is at war with the Ministry of Sports over one thing: money. FKF President Nick Mwendwa accusing Principal Secretary Kirimi Kaberia of frustrating the Kenyan team by holding on to the accommodation money. But on the other hand, the PS has several times called out Mwendwa for failing to account for resources Allocated to the federation. Make no mistake, while Kaberia and Mwendwa engage in open career-threatening tackles, it is Kenya's pride that is at stake. Imagine Harambee Stars players, some of whom ply their trade in foreign leagues, being stranded in Alexandria over unpaid hotel fees. Such an embarrassment. You see, FKF sent this invoice to the sports PS asking for $40,000 or 4 million shillings to settle the hotel dues. The ministry questioned the invoice's authenticity. It had no address, no account number to pay in, not even an address. The ministry demanded an account number to pay the hotel directly. But the FK honchos insisted on the money being wired directly to them, claiming they had used some of their resources to pay a deposit at Africana Hotel, where the players were being accommodated. Today, our sports desk made inquiries to the same hotel for accommodation. Assuming all the Harambee Stars players were accommodated in single rooms on full board basis, as well as laundry services, conference facilities, water for training and hire of the pitch, the bill would be around $18,800. That is about 1.6 million or thereabout if the players were to share rooms and officials in single rooms, as is the norm, the bill would be about $13,300. And the invoice with the hotel details included is here. Curiously, though a ministry official is in Alexandria with a team. What would be your conclusion? Well, let me tell you about mine. It would be that somebody probably planned to pocket some millions. Accountability in management of public resources is neither optional nor a matter of discussion. This is taxpayers' money. So as PS Kirimi Kaberia and FKF boss Nick Mwendwa face off, I wish to remind them of these words by David Brin, an American scientist and author of science fiction. He said, when it comes to privacy and accountability, people always demand the former for themselves and the latter for everyone else.
Namhitaji kujaliza Green Mamba hapo Francis Gachuri akiwa kila kitu bayana. Na kwa kweli aliyozungumza mazito mno. Mazito mno Francis Gachuri. Kabla manake yupo anatusikiliza, tutakwenda kwake kwa dakika moja, lakini nitaka kuja kwenu kabla azungumze mwenyewe atueleze risiti zimepatikana. Ukiangalia hela iliyokuwa katika risiti ya kwanza na risiti ya pili kuna tofauti ya pesa nzuri tu sana. Hii inaonyesha wazi kwamba
Rashid, nazungumza kwa furaha nyingi sana leo wakati ambapo nikiona malumbano ambayo yanaendelea sasa hivi ama taarifa za kutoka upande wa federation na upande wa wizara. Sababu gani? Kwa siku nyingi sana tujakuwa tukiona wizara ikitoa taarifa kuhusiana na kile ambacho kinafanyika kuhusiana na labda ubadhirifu wa pesa kwa jinsi kama hii. Yaani hiki ni kiwango kikubwa sana cha uwajibikaji na uwazi. Na kama kile ambacho kimeanziwa sasa hivi ndicho kitakuwa kinaendelea kwenda mbele, Wakenya watajua mambo mengi sana ambayo hawakuwa wanajua. Kwa mfano, unaweza kushindwa katika safari nzima ya Harambee Stars kwenda katika kufuzu kwa AFCON makala ambayo imepita, walisafiri kwenda kwingi sana, Ethiopia, walikwenda mpaka upande wa Ghana, walikwenda kwingi. Je, labda mambo kama yalikuwa yanafanyika? Na swali ni je, kama ilikuwa inafanyika mbona tu kwa tukajua? Ni kwa nini kwa msimu huu tunajua kila kitu? Kama basi swala ambalo tunaliona sasa hivi ni kwamba, kwa mtazamo wangu ni kwamba
kwa nimekuelewa hisia kwamba kwa mtazamo wako kama hakuna uhusiano mwema labda pengine kati ya shirikisho la soka na Bwana Kaberia, mbona sasa? Mbona haikuwa juzi jana ambao safari zilikuwepo na watu wakaenda na wakarudi? Ndio swali ambalo lazima Wakenya wajiulize.
wajiulize, na pia labda tusherekee kwamba labda kama basi uhusiano wakati ambapo umekuwa ni mbaya, ndio kwamba tunapata taarifa kama hizi, ni vizuri sana. Ndio sasa uchunguzi uanzishwe tujue kwa mfano wanafanya kitu gani. Pia kuna swala ambalo pia Gachuri ameleta hapo vizuri sana kuhusiana na uwepo wa mwakilishi wa serikali ama wa wizara pale ndani, kazi yake ilivyo, kwa sababu ukiangalia hata kule upande wa Zambia wakati ambapo Harambee Stars zilienda juzi, kulipakua mwakilishi wa serikali, lakini pia pesa haikulipwa hoteli. Hiyo taarifa pia haikufikia watu.
Nataka mshikilie nataka waweza nafikiri kwamba singependa kwamba nione kama ni ile hadithi ya ulela ulela ya kwamba ati nani atakayemfunga paka kengele, itakuwa ni upuzi mtupu, maana wakati hii soka inaharibika.
Kuna swala kubwa sana pale ndani, yani ndio mkoko sasa umeanza kualika maua vizuri.
Lazima tuweze kuangalia kwamba watu wawili lazima, maanake ukweli unao watu wawili, watu wakae chini na si mmoja aseme yale mwingine aseme yale. Tumejaribu kuweza kumtafuta Kaberia siku ya leo pia serikali tuweza kufanikiwa, lakini tutajitahidi, na sio Kaberia peke yake, tumpate Kaberia, tumpate Nick Mwendwa, vile vitu viweze kuwekwa paruanja. Lakini ikiendelea hivi Anayeumia nafikiri ni yule Mkenya mpenda soka, mchezaji ambaye ile ndiyo ofisi yake. Twende.